Kwa nini umeamua? Unajua watu wanategemea mwimbaji ni mwimbaji.
Yeah.
And then tunapoanza kuona mwimbaji anafanya maombezi, anafanya ibada ya kuombea watu wengine na kuona unawekea watu mikono, inakuweje?
That was Holy Spirit. Tulienda na hisi siku mbili. Usiku tu I just slept. Nikaongeleshwa na Mungu, nikamwambia Havila, we are doing this. And here we are.
Okay. So tunaamini, watu wengine wanaamini inabidi uwe katika level fulani vya kiroho ili kuwekea watu mikono. Uliwekea watu mikono, ulishika matumbo, uliombea wadada, uliombea, yes, na watu walipona.
Yes. Na watu walipona, watu walifunguliwa.
Watu ambacho wakijui hapa ni nini connection ya Penela na Mungu na uwezo wako wa kiroho mpaka unaweza kuombea watu.
Kwa kweli it's deeper than mtu akiniangalia leo. Yani actually huyu Penela, she's not just a model, she's not just a singer.
Yeah.
Ana kitu zaidi ya hicho.
Ambacho ni nini hicho kitu zaidi?
Yeah. Actually na uchungaji nahisi.
Wewe huyo.
Yes.
Wakati
Nahisi nitakuja kuwa mtumishi wa Mungu baadaye.
Yaani wewe unaona kabisa una wito wa uchungaji.
Yes. Kabisa.
Utaenda kusomea uchungaji?
Hapana, kusomea hapana, lakini hivyo hivyo tunasoma Biblia jamani.
Sasa utakuwaje mchungaji?
Tunasoma Biblia.
Okay.
Yeah.
Okay, so utakuja kuwa na kanisa lako mwenyewe?
Yes. A prayer service church.
Okay. Okay.
Yeah, nitakuja kuwa na kanisa langu.
Hapo hapo mimi inabidi niulize swali. Unajua ni ngumu mara nyingi, na washikaji zangu walikuwa ni maboksa na ni wachungaji.
Yeah.
Yaani jamaa wanapiga vitasa kweli kweli. Yaani ukikutana naye pembeni ya Roho Mtakatifu, Mungu akuokoe. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sisi, mshikaji akisema bwana twendeni church, nenda huko twende church ukatupige na tena na sisi. Yaani tulikuwa tunafanya masiara kwa sababu sisi tunamuona huyu jamaa ni mtu wa vitasa, tunamjua ni mtu wa vitasa. Watu unapata ugumu gani watu kujua kwamba huyu ni modo afu ni mtumishi wa Mungu? Hamna saa ambapo wanakuchukulia sio serious, huyu si ni modo bwana. Ya, na huku kwenye utumishi wanakuchukulia poa.
Hawajawahi kunichukulia serious. Hawajawahi kunichukulia serious kwenye utumishi actually. Na hiyo ndio kitu ambacho napambana nacho sana. Cause ya kazi ambazo mimi nafanya, of course. If your boss akikupa nguo huvai ya namna fulani, uvipost, ushakula hela. Yaani hapo hakunaga cha utumishi wa Mungu, you have to post. Hiyo tu.